Bahati mbaya sana wakazi wa Dar es Salaam, mkiwemo ninyi watumishi, huwa wakati fulani tunasombwa na upepo, upepo mwepesi. Mimi nikikaa nikisikiliza wananchi wanasema nini, huwa wanasema sasa Dar es Salaam imepata kiongozi, au sasa Njombe au Kagera au wapi imepata kiongozi. Lakini nikisikiliza vizuri wanamaanisha nini? Wanamaanisha kelele, wanamaanisha vitu light. Sasa nikikaa na wakuu wa wilaya hawa na wakurugenzi na madasi, huwa nawaambia muavoid sana kuwa wakuu wa wilaya wanaofanana na ma MC, kuwa wakuu wa wilaya washereheshaji. Maana nimekaa na bodaboda, nilikuwa na kikao na kongamano, maana nimekaa na wanawake tulikuwa tunagawiana sijui kanga, mara sijui nimekaa sijui na walemavu, tulikuwa tunazungumzia namna ya kufanya nini. Huo ni ushereheshaji, na hiyo sio kazi namba moja ambayo as a leader you are supposed to do. Hizo ni kazi za baada, yani naweza nikasema wale wanaokutana kwenye vijiwe vya mvinyo jioni, hizo ndio kazi zao, kazi za ushereheshaji. Lakini unapoitwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam au mkoa mwingine wowote, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu na mkoa wowote, mkuu wa wilaya, dasi, mkurugenzi, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, what is our role? Hivi ni haki kweli mimi mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa ananiandalia schedule ya kazi yangu kwa siku inayosema leo tumefanya kongamano la namna hii, kesho tumefanya kongamano la namna hii, Mtondogoo nimegawa mchele kwa walemavu? Hizo ni kazi nyepesi za popularity ambayo haina continuity na sio sustainable. Kazi halisi ni zipi? Kwa mfano hapa Dar es Salaam mkiangalia vizuri, ukipita kwenye mabarabara mengi foleni imetanda, watu wanalia. Anaondoka nyumbani saa 9 anafika kazini saa 2 asubuhi. As a leader, una jukumu gani kuhusu kutatua changamoto ya foleni katika mji wako ili kuongeza ufanisi wa kazi kwa watu wako na kuondoa malalamiko hayo? Namba 2, ukienda katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ukiangalia kuanzia let's say airport, Mbagala, Vingunguti na sehemu zingine nyingi, namna mkoa wetu ulivyo kwa sasa ni mkubwa na unachangia pato la taifa kwa si chini ya trilioni 13 huko na zaidi. Je, mazingira yanayoonekana mgeni akishuka airport ya Dar es Salaam, mazingira yanayoanza kuyaona kushoto na kulia kwa airport yetu yana reflect mkoa ama ya reflect mkoa? Hapa kuna watu wengi hapa, wataalamu wa mipango miji, wataalamu wa vitu gani? Je, mkoa wa Dar es Salaam ni sawasawa ukawa hivyo, au sisi kama wataalamu lazima tuje na majawabu ya kutosha kuhusu namna sahihi na bora ya kuupanga upya mkoa wetu? Katika kuupanga mkoa utasikia makelele ya watu, utasikia vilio. Ukiona vilio vinatokea katika pande nyingi, kitu ambacho kinaweza kuwa kina maslahi na mapana kwa taifa letu, ujue hapo umeanza kuwa na uongozi ambao una impact. Lakini nyakati zingine ukipita huko mtaani unakuta huyu kafungulia kinyesi kutoka kwa nyumba yake, miundombinu ya sewage system bado haijakaa vizuri. Je, ni rahisi na ni vizuri mkuu wa mkoa tukaa tunaamka tunapiga tu makongamano hayo, wakati huku watu wako hatarini kuugua magonjwa yanayoweza kusababishwa na uchafu? Leo ukienda kwenye mahospitali yetu, wapo baadhi ya wazee wanafika wamesimama, Kwa sababu madaktari wetu labda wanakuwa ni wachache, au kwa sababu ya miundombinu yetu kuwa labda ni michache. Je, mkurugenzi aje na story kwamba leo nimekaa na bodaboda vizuri, tumekubaliana kwamba tutatunuliana mafuta lita 5 5. Je, itakuwa ni sawa? Sasa uongozi wenye impact ndio huu ambao tunasema lazima tujue mapato ya halmashauri yanawezaje kuwa chachu ya kubadilisha mfumo wa maisha ya watu tunaowaongoza. Hiyo ndio jambo la msingi. Sasa hapa tumeona kuna hospitali zinatakiwa zijengwe kubwa na za kibingwa, super specialist, ambazo zitakuwepo pale wa madaktari. Leo mkoa wetu upande huu wa kwenu hauna stendi nzuri, hauna stendi kubwa. Wananchi wanatembea kama digidigi, wanakwenda kwenye vistendi vya watu binafsi. Je, serikali ina mpango gani kwa pesa zao wenyewe? Ukienda huku muda huu kuna vibarabara vingine vimejengwa, kabarabara kama kana hatua 6. Tukiuliza tunasema halmashauri haina uwezo au TARURA haina uwezo wa compensate wananchi. Mwisho tunafanya nini? Kwa kuwa tuna uwezo wa compensate leo, kinachotokea tunahama kutoka kwenye squatter za nyumba za chini tunakwenda kwenye squatter za nyumba za gorofa. Kwa hiyo kinachotokea kwenye square mita 300 tunajenga gorofa moja limegeukia kulia, square mita 200 kigorofa kingine kimechomoka, square mita 200 kigorofa kingine kimechomoka. Mwisho tukija kutaka kufanya maendeleo makubwa kwenye wilaya yetu, itabidi tutumie gharama kubwa, kwa sababu tutalipa fidia ya vigorofa tulivyoviacha vikue kwenye maardhi ambayo imerasimishwa. Urasimishaji means tunasema anyway, ngoja mkae kama mlivyojipanga. Ndio maana urasimishaji. Lakini ili tupangilie vizuri, hatuendi kwenye urasimishaji, tunakwenda kupanga vizuri kwamba barabara hii itakuwa mita 30, barabara hii itakuwa mita kadhaa, ili kureflect dira maendeleo ya mwaka 2050 vis-a-vis pia mipango tuliyotaka kuifanya leo katika halmashauri yetu. Sasa nikamuuliza mkuu wa wilaya na nikamuuliza mkurugenzi, nikamuuliza DAS, hebu pandeni ndege, tembeni tu kwenye halmashauri yenu, halafu nendeni mkalale usiku, jiulizeni, hii ndio halmashauri tunayoiongoza, na kama Mheshimiwa Rais ametuamini kutupatia vyeo hivi, nini iwe mchango wetu kwa wananchi kuhusu kubadilisha mtazamo na msimamo, mtazamo na sura ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katibu tawala, jambo la kwanza ni hili ambalo tumelisema, tupate ushauri, tupate presentation kote ambazo zitatuachia alama pamoja na kumreflect taswira Mheshimiwa Rais kwa wananchi. Taswira Mheshimiwa Rais imebebwa na sisi kwetu huku. Tukifanya mambo ya hovyo, watu wanamtukana Mheshimiwa Rais. Kwa nini wanamtukana Mheshimiwa Rais? Wanaamini ndiye aliyetuweka. Si kama mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu. Kuna hata mkuu wa shule anaweza kuwepo kwa sababu mimi sijawekwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kumbuka, waziri wa elimu ameteuliwa na rais. Katibu mkuu wa elimu ameteuliwa na rais. Wakurugenzi wote wale wameteuliwa na makatibu wakuu. Halafu maafisa elimu wote wa mikoa, maafisa elimu wa wilaya waliokuja kakuona na wewe unafaa kuwa mkuu wa shule. Ni mnyororo, is the same chain kutoka kule juu kwa Mheshimiwa Rais. Nadhani mmenielewa kidogo ndugu zangu, si ndio? Kwa hiyo tukaisimamie miradi hiyo ili iwe na impact kubwa kwa Watanzania. Na hapa ndipo nimeendelea kusema kama wakuu wa wilaya hawatakiwi kuwa washereheshaji, wakurugenzi, madasi, the same kwenu ninyi mliopata dhamana hampaswi kuwa washereheshaji. Unakwenda mahali unamkuta mkuu wa mkoa ameweka mpira, au mkuu wa wilaya au mkurugenzi ameandaa mpira mashindano, halafu mashindano yale ameyaita Satura Cup Kinondoni au Temeke, ameita Satura Cup. Halafu kabla mashindano hayajafika hata kwenye fainali, Satura huyu amehamia Korogwe. Je, mashindano haya tuendelee kuyaita Satura Cup wakati hapa tayari kuna mtu mwingine ameshika nafasi? Ukiona Mazingira kama hayo, ujue huyo kiongozi anachokifanya anahangaika ili yeye awe master, halafu aliyemteua kuwa slave. He is struggling to make sure he become a master, na yule aliyemteua anakuwa slave. Sasa wajibu wetu, make sure you make all the time your master to shine. Anashainishwa master, na master hapa ni mmoja tu, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hashainishwi kwa kusema rais mitano, rais a a. Kafanye kazi kwa watu inayoleta matokeo. Watu wenyewe watasema Mheshimiwa Rais umeleta watu ambao wanafanya kazi.